Mlima haupendi mtu muoga, na ndio wakaweka Raila na Ruto wakafananisha mbili, wakaangalia ni nani mshabu kuliko mwingine, wakaona ni Ruto. Ruto si mchache, hata si watu wanampangia, sijui nani atavalisha hiyo kengele. Kufunga hiyo mpaka kengele ni kazi. Mjambo. Wajua mlima haupendi mtu muoga. Mimi naongea tofauti. Mlima haupendi mtu muoga. Na ndio wakaweka Raila na Ruto wakafananisha mbili. Wakaangalia ni nani mshabu kuliko mwingine. Wakaona ni Ruto. Ruto si mchache. Hata si watu wanampangia, sijui nani atavalisha hiyo kengele. Kufunga hiyo mpaka kengele ni kazi. Na kama mweka Gachagua ndiye atatangulia Kalonzo, hizo kura zimeenda. Mount Kenya kuna mtu akumpa kura saa hii, mimi nimetoka huko. Mkamweka mbele ameharibu kila kitu. Dawa nzuri ni Kalonzo atokezee na atoke na pesa.
Toka Meru ama
Na ajaribu kujua saa hii mpaka hajatokezea Gachagua kwa mbele yake tayari. Wameru watakuja mpatia kura hapo kwako ni Tharaka na hapo ni Meru.
Spika sio
Wasababu mpatia kura hata anajulikana hapo. Nani Kibaki ametengezwa na kina nani? Angalia nyuma ya Kibaki, nani walikuwa nyuma kumtengeza? Kalonzo atatengezwa nani na Gachagua?
Raila mwenyewe ajiti kujitengeneza.
Kutengezwa kwa Kibaki alitengezwa na akina kijana wa Marwa. Angalia akina nani, akina Ngilu. Watu wana heshima zao. Ni Gachagua. Gachagua ni mtu wa miaka amekuwa mbunge mara moja. Na miaka 2 udeputy. Kuna kitu kingine amefanya kitu kikubwa mbele hiyo?
Mbona Ruto atamchagua?
Ile kitu iliyoko Kalonzo ni atoke, asitegemee mtu. Kama niyo Mombasa aje peke yake. Sasa unaenda na Waititu, Waititu ataenda wapi akina Mavedi na akina Kabogo? Wao wanaweza kusaidia mahali kokote kweli? Mbona atoki ndio magavana wako huko akina Waiguru anakuja na akina Waititu wameanguka. Ni atokesee peke yake. Hiyo mapema ndio mapema ndio best bana. Hao Wakisii sisi tumejaribu kuwainua na kijana wao pale tunasema ako ng'ambo huko aje tumuinue, lakini nao hainuki. Tumemtolea huko polini, tumepatia kiti. Sasa wanasema Kalonzo. Nyinyi mtaweza na Kalonzo?
Tumezoea nyinyi mko.
Matiang'i tuje kuinua lakini wainuki. Sawa, sina maneno mingi lakini Kalonzo atokezee.
Jambo la kwanza Mr. Speaker, kuna pastor alikuwa hapa amenifurahisha, anasema huwezi tembea na mtu amepewa red card. Na ni kweli Gachagua ako na red card. Gachagua amekuwa impeached na parliament na senate. Inamaanisha ni mchafu. Gachagua ni mchafu. Na hata mzee wa mtaa hapa kuna huyu ndugu yangu amesema miaka 10 mtu akiwa impeached haina duration ya hati mtu arudi kwa ofisi. Hakuna. Ukiwa impeached huwezi hold any public office. Wewe umeenda, umeenda. Sasa mimi nashindwa Gachagua hii kelele yote anatafuta nini? Hati ya revenge. Ya revenge I will not accept because nasema hivi
Na tumetaka
Gachagua anapoteza time yake, nguvu yake na pesa yake. Na ile serikali atakayokuwa Gachagua na yeye afanyie campaign, huyo mtu akuwe president, Kenya itaporwa kuliko hata miaka yote imeporwa. Kwa sababu Gachagua hatakuwa na kazi, kazi yake ni tenda tu na wizi. Na saa hiyo amepewa serikali 50-50. Kwa sababu Kalonzo ukiangalia na Gachagua saa hii, Gachagua yuko mbele sana.
Spika information.
Mbele.
Tafadhali naomba.
Saa hii nimesikia speaker leo asubuhi yule Kawelu ametumia watu messages kwa simu.
Information.
Njooni mulaki Kalonzo anakuja. Sijui anakuja wapi. Messages, SMS. Tuende tumulaki hapa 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 roundabout. Kawelu ndiye anatuma message Kawelu. Kawelu ana mobilize watu kwa messages, SMS.
Wao wanaambia waheshimiwa
Sasa ndio mimi nasema kama, ndugu zangu kama huyu anaitwa nani Akura. Mimi nashindwa sijui mtaleta nani. Kwa sababu hiyo swali iliulizwa na bunge mmoja Citizen Monday.
Daybreak alimuuliza, sawa, Ruto akwe one term, tuambieni mtaleta nani? Hapo ndio swali nzito, mpaka Wakikuyu wakiulizana waangalie kioo, wao wenyewe wanasema wacha tubaki kwa serikali,
Leo wapiga kura mingi kuliko watu wa Kikuyu na Jaluo.
sababu wewe una expect Kalonzo aende aangushe Ruto? Ameanguka, Kalonzo ni president, hiyo ni ngumu.
Sasa wanatuuliza maswali na speaker hataki information.
Matiang'i hata shilingi 50 hana kwa bank, atafanya kampeni na nini?
Speaker, information bana, wewe kuuma Matiang'i.
Kalonzo hana shilingi 100 bank, ataenda kufanyia kampeni na nini? Akikuja hapa yule ana mobilize, yule ana mobilizia Kalonzo ni Kawelu
Nafasi. Kuulizwa information.
Na Garugaru.
na Galgalo. Surely Mr. Speaker, nimepata message hapa. Mimi si ya kusema, Kawelu amenitumia message. Yaani Kawelu ndio anatumobilize sisi tumusikize Kalonzo, na hiyo message imeandikwa kingine ni kama Kikamba Kikamba.
Gari ingine ni ya Waititu. Gari kubwa ni ya Waititu. Sababu gari kubwa ni ya Waititu.
So Mr. Speaker, ile kuna kitu moja huyo bunge alisema, the worthy competitor ya Ruto, William Ruto, is Raila Amolo Odinga. Bas, period. Baba akiondoka baada ya siku 10, tunamwambia William Samoei Arap Ruto, usitoke State House. We tupampie tu tumalizane na Kalonzo. We tupampie tu. Hao sisi tutamalizana na wao sisi wenyewe. Nimemaliza.
Mimi ni mtetezi wa serikali ya William Samoei Ruto, na saa hii tunasema Ruto ni 10 bila break. Nataka kusema hivi, hii mambo ya Riggy G kuunda vyama, hiyo inamaanisha ya kwamba yeye pia anatafuta bonga points zile ambazo atasimama nazo, na sisi kama serikali tunafurahia hiyo, kwa sababu jinsi wanavyounganika, jinsi wanavyogawanyika, ndio sisi sasa tutapata nafasi yetu ya kuingia. So mimi nasema hivi, media itasikia. Mimi nasema hivi, sisi kama serikali tuko tayari na tunasema Ruto miaka 10 bila break.
Hatutaki kusikia habari za serikali. Thank you.
Asante sana.
Thank you. Naomba tusimame tuombe.